Baadhi ya wanawake wajawazito huwa na tatizo la kutokwa damu puani, na hii hutokea mara nyingi kwa sababu ya nguvu na msukumo wa damu. Nimesema kwamba moja ya mabadiliko makubwa yanayotokea wakati wa ujauzito ni kwamba wingi wa damu huongezeka kwa zaidi ya kiwango kikubwa sana, ambapo kiwango hichi kinapoongezeka bado kipo kwenye mishipa ile ile. Kwa hiyo kinachotokea, pressure inayozunguka kwenye mishipa ya damu inakuwa ni kubwa, na damu hii inapoenda kwenye mishipa midogo midogo sana inaweza ikaharibu ile mishipa na kuipasua. Na hiyo hali hujitokeza zaidi kwenye pua, kwa sababu pua ina mishipa midogo midogo mingi. Lakini sio hivyo tu, utando unaofunika zile kuta au unaofunika ile mishipa midogo midogo ni mdogo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni rahisi sana hiyo mishipa kupasuka kiurahisi. Kwa hiyo picha kubwa ambayo unatakiwa uipate mwanamke ni kwamba wingi wa damu huwa unaongezeka wakati wa ujauzito, mapigo ya moyo huwa mara nyingi yanaongezeka kwa kiasi wakati wa ujauzito, na kwa sababu hiyo damu nyingi vile vile huwa inaweza kufika kwa uwiano sawa kwenye pua, na hii hali inaweza ikasababisha mishipa midogo midogo kwenye pua kupasuka. Ni namna gani unaweza ukazuia hali hii kutokea? Mara nyingi tunashauri usiweke sana vidole vyako kwenye pua, kwa sababu tumeshasema kuta za pua ni ndogo sana. Kwa hiyo kuwekaweka vidole kwenye pua kunaweza kuongeza uwezekano wa wewe kutoka damu. Lakini mbali na hivyo, tunashauri unapopenga kamasi, jaribu kupenga kwa utaratibu ili kutokupasua, kwa sababu unaposukuma ile pressure ya mishipa yako, unaona unapopiga chafya kwa nguvu, muda mwingine unaona mpaka mishipa ya kwenye shingo inakuwa imesimama. Kwa hiyo ukipiga chafya taratibu inakusaidia wewe kutokuharibu ile mishipa ambayo iko kwenye pua na hivyo kuacha salama. Lakini vile vile epuka sana mazingira yenye hewa kavu. Tumia kitu ambacho kinaweza kusababisha kwamba ukahisi kama vile kuna unyevunyevu kwenye pua yako, hali ya baridi ambayo inaweza kukusaidia sana kuepuka matatizo yanaweza kutokana na kutoka damu puani, kwa sababu kutoka damu puani inaweza ikawa ni hatari kwa mwanamke ambaye ni mjamzito. Je, nini cha kufanya endapo damu inakuwa inatoka sasa? Kama damu inatoka puani kwa mama mjamzito, cha kwanza kabisa tunashauri yule mama kusimama au kukaa wima. Kukaa wima ni kama nilivyokaa mimi, lakini anaweza akaegemea mbele kidogo. Kwa nini anatakiwa kukaa wima? Kukaa wima kunasaidia damu yake nyingi kupungua kutoka kwenye kichwa au kwenye mishipa ya kichwa pamoja na shingo kwenda chini miguuni, na kwa sababu hiyo wingi wa damu kutoka hupungua. Mbali na hivyo, tunashauri unapoinama kwenda mbele kidogo, unashauriwa vile vile kuminya pua yako kiasi kwa chini. Hii inasaidia kusaidia damu yako inaanza kuganda na hivyo kutokutoka kwa wingi. Kwa hiyo vidole gani unatumia? Utatumia kidole gumba na kidole cha kwanza hiki baada ya kidole gumba hivi. Hii itakusaidia wewe kutoka damu nyingi ambazo hazitakiwi kutoka. Na tunashauri ukifanya hivyo kukaa mbele ukakaa kwa dakika, unatakiwa angalau ukae kwa dakika 5 na kuendelea. Sio unakaa huku unainuka unatembea au unafanya vitu vingine. Jaribu kutulia, tuliza mawazo yako vile vile ili damu iache kutoka. Ikitokea damu hii inaendelea kutoka na inaendelea kutoka kwa muda mrefu, tunakushauri uende ukamwone daktari. Inawezekana vile vile ikawa tatizo ni labda huko katika wiki za 20 na ambapo wanawake wengi vile vile wanaweza wakawa kwenye tatizo la kuwa na shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo katika hali hiyo, maana yake kama damu yako kutoka kumeambatana na shinikizo la damu, unahitaji huduma ya haraka sana ili kusaidia kuendelea na ujauzito katika hali ya usalama. Lakini mbali na hivyo, inawezekana labda damu inatoka kwa sababu umepata ajali, navyo unatakiwa kwenda kumuona daktari wako mapema ili kujua tatizo la hiyo damu inatoka wapi na kama hakuna athari nyingine iliyotokea katika sehemu nyingine inayohusisha pua, mdomo, masikio pamoja na ubongo wako. Hayo ni mambo ya muhimu ya kuzingatia kama ni mjamzito na kama unapitia changamoto ya kutoka damu mara kwa mara. Asante sana.